Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu yangu ambaye unatazamia kuingia mbinguni, nataka ukapate kuweza kuongeza maarifa kupitia hii video ambayo utaenda kuiangalia mahala hapo. Hii ni udhihirisho wa kile kitabu cha Danieli, katika Danieli alivyoambiwa kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa ndugu yangu, kama bado umelala, umesinzia na unategemea majira atakapofika tu utachukuliwa utaondoka, nakwambia itakuwa ni kitu cha kukushangaza sana yale atakayokwenda kutokea upande wako. Lakini ukiwa macho, ukiwa na uelewa, hivi vitu vitakavyokuja na vitazidi kuja havitokuwa sehemu ya kukuyumbisha kutoka katika msingi. Utaenda kuangalia hiyo video na mimi nitakupa maelekezo ya kina zaidi, maboresho ya kiteknolojia yanavyoenda katika mwili wa Kristo na namna tunavyopelekwa tukapate kukubaliana na mifumo, tukakubaliane na vitu ambavyo vitatupelekea kuweza kukubaliana na mifumo ya mpinga Kristo. Okay, twende tukapate kutazama hiyo video alafu nikuelekeze, nikueleweshe kwa kina kuhusiana na hicho unachoenda kukiangalia. Tazama mahala hapo.
Yesterday I went to an event and something incredible happened.
Sasa hivi unalipa kwa pete.
In Tanzania, you can now put your money on a ring, a wristband, or even a phone sticker and pay whenever you need, wherever you go. No wallet, no card, just tap and go. In this video, I'll tell you more about that. You see, in Tanzania, since 1997, the way people pay has evolved from books to cash to cards to ATMs, and then cards became well developed with MasterCard, then came mobile money. So many systems have come, all to make payments simpler, easier, and faster. But now it has advancing even more. Your money is no longer only on your pockets or wallet.
Instead of having a card for swiping, when you're doing payments or tapping, now you just need a wristband or a ring that you can just tap and on the go, you just made your payment.
This is what NMB Bank has just introduced in Tanzania with their new product, NMB Tap, in collaboration with MasterCard Tanzania. The good thing is your money is fully under your control. You might be thinking, what if I lose my ring or wristband or a sticker on my phone? What happens to my money? You don't need to worry at all. It is still protected with your PIN, so your money stays under your control, not the device. And you can even tell it how to behave. So small things like coffee, lunch, quick shopping, you just tap and go. Big things, it stops and waits for your confirmation. In the end, it is a powerful technology and a massive upgrade for Tanzania. Kudos to NMB for being the first to bring this here. It will really change how people pay and it will make life much easier and faster.
Unaweza ukahisi nimeoa, but I am not married. It is just payment.
Sasa umeweza kutazama. Kampuni hiyo ni kampuni nzuri na si kana kwamba ni watenda dhambi, hapana. Ila wamefanya maboresho katika huduma zao kutengeneza mifumo ya ulipaji kuwa ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kivipi? Kama hujaweza kuelewa, ile pete ambayo uliiona ni kama sehemu ambapo unataka kulipa, unafika pale ukionyesha pete umelipa. Kuna kile ki bracelet kile ambacho unakivaa mkononi ambayo ameonyesha, ukikiweka sehemu ya kulipia kinalipa. Na kuna kitu kingine kwenye simu pale nyuma kimewekwa, kana kwamba ukiweka tu simu yako katika lile eneo umelipa. Sasa si vitu vibaya, narudia, hichi kitu ambacho umekiona si kana kwamba ni kitu kibaya. Bado hatujafikia ile hatua ya ubaya. Muda huu mimi nasema hivi, una uwezo kutumia mifumo hii, lakini kwa umakini wa hali ya juu. Kwa nini nasema hivi? Ipo hivi ndugu yangu. Mpinga Kristo alichokisema ama Biblia inachotuambia kuhusiana na mfumo wa mpinga Kristo ni kwamba utakapoweza kuwa na hiyo alama ndipo utakapoweza kuuza na kununua. Usipokuwa nayo hutaweza kununua wala kuuza. Sasa hatujafikia hicho kipindi bado, lakini kwa ushauri wa kina niseme hiyo pete kibibilia, kuvaa pete haijakaa sawa kibibilia. Sasa inachoendelea ni kitu gani mahala hapa? Tunatengenezwa kiakili, kiuelewa, kiufahamu, kama ilivyozungumzwa katika hiyo video kwamba tulianza kwa kubadilishiana vitu kwa vitu, tukaenda karatasi ambazo ndo fedha tulizokuwa nazo, na tunazidi kwenda, ikaja kwenye kadi. Ukifika pale na kadi yako tu unafanya hivi, umelipa. Na sasa tunazidi kwenda mbele. Nilikuwa ninaangalia nchi ya China, kule China ndugu zetu wamefikia hatua katika hali ya kulipa kwa mkono. Na sio China tu, kuna Canada, kuna sehemu nyingine nyingi wanaikiwa vitu ndani ya mikono yao. Sasa hiyo ndio hatari. Unaikiwa kitu ndani ya mkono, ukifika pale huna haja ya kutoa kadi, kutoa pesa. Wewe unapeka tu mkono wako pale pap, ukishaweka mkono umelipa. Sasa Hizo ndo vitu vya hatari, unaingiziwa kitu katika mwili wako lengo kapate kulipa. Lakini hii ya kuweza kuvaa hichi kibracelet na hiyo pete na hicho kidude cha kadi kwenye simu yako, niweze kusema havijafikia hiyo hatari iliyopo. Lakini nikusii kwa upande wangu mimi, kulingana na Biblia, hiyo pete usiivae. Sisemi kana kwamba ya kwamba ukapate kana kwamba naiponda kampuni, no, siipondi, ila kibibilia uvaaji wa pete haujakaa sawa katika mapenzi ya Mungu. So niseme katika mfumo huu kwako ndugu yangu, unapaswa kujiandaa, kwa maana Yesu Kristo alisema kabla ya ujio wake kuna vitu vingi vitatokea, na miongoni mwa hivyo vitu ni kuongezeka kwa maarifa. Kwa hichi kitu kwako kiwe kama sehemu ya kufungua uelewa wako, kufungua ufahamu wako, ukapate kuchukua hatua. Kama hujaokoka ukamkubali Yesu Kristo, na kama ndugu yangu katika Bwana mabwana umeokoka, ukapate kuongeza mwendo wako katika kuishi maisha matakatifu. Ndugu yangu, parapanda ujio wa Yesu Kristo hauji kama sehemu ya kukwambia kesho nakuja ama kesho kutwa nakuja. Muda wowote, saa yoyote, parapanda inaweza ikapiga, Yesu akarejea. Ama ndugu yangu, kuna kitu kinachoitwa mauti. Kwa hiyo kama ndugu yangu hujamkubali Yesu Kristo Nazareti, ninakusihi mbele zake Mungu aliye hai ukapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu muda umekwisha. Muda umekwisha. Nichukue nafasi hii pia hata kukukaribisha kanisani. Kama upo nchini Tanzania na unapatikana Dar es Salaam, na kukaribisha sana kanisani. Kanisa lipo Tegeta, Tegeta Kibo, na tutaweza kufanya ibada, tutaelekezana na tutaeleweshana mengi mengi kuhusiana na haya mambo katika Yesu Kristo. Karibu sana, Mungu akulinde na akutunze. Jiandae kwa ajili ya ujio wake Yesu Kristo. Amen.